Kilichopita pa Bugo Nord kupitia concours culturel iliyoandaliwa, vijana wanaona mafaa ya kuheshimu na kukubali mila na desturi za wengine. Japo kijana Kambale alikuwa na chuki sana kwa watu wa Muhumuro, ila kwa sasa kupitia concours hiyo anafikia hata kiasi ya kuiga namna ya kucheza nyimbo za Muhumuro, na hiyo ilikuwa mshangao ya furaha kwa vijana wengine wote. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Sud. Therezia kwakutafuta kujua ukweli kuhusu kifo cha mume wake Petro, alitafuta kushawishi mkimbizi Butoyi ili atoe ushuhuda kwa nguvu ili sheria kuhusu kifo cha mume wake ikatwe. Butoyi anakuwa na mashito, ila Therezia anakuwa kimusii sana. Unahitaji kuelewa itaendelea namna gani habari hizi za Bugo Nord na Bugo-Sud. Karibu tujiunge pamoja kwa kipindi hiki cha leo.
Mama, nifungulie. Nifungulie. Mama, ninamuke maisha mabaya siku gani hii? Mama, niombe huruma tu kwa papa.
Baba Papi, vraiment hauzi jikaza urume mtoto eh?
Ai. Mimi nakupia huruma.
Hausikia hata peke gisi iko nalia.
Alie mpaka sauti mweni. Hana hata haya. Ishiwe. Katoto kangu napinga mitindo ya babake.
Bon sawa baba Papi, mie nina mwombea masamaha, umurumie basi.
Acha bakie mule. Onako. Wewe hauye kama alifanya makosa vraiment kwenda kule kwa ule escrow. Ule mwalimu mwenyewe hatokake tena vraiment. Donc mwalimu yeye hata toka mfami yangu tu mpaka tu kila siku akuwa anabasumbua. Kapapia kata tokaka tena hapo, katabakia mule.
Papi wangu, tulizana kwanza, tulizana kwanza kule, nyamanza.
Hakata unaka mwangaza katakuwa nabakia tu mwa ile shamba.
Lakini baba Papi, sina huko muzazi eh? Jikaza usamee mtoto.
Shi?
Na mimi niko nasikia kidonda na niluma sana sikia kwa alia.
Je siko babake. Lakini akose haweka ni yo abie. Mimi nakuweka tena mwana mama decision. Sirudi yake nyuma ma decision zangu, abakie mule. Hivi zitamtoka mkichwa na atapata akili.
Baba Papi, batoto wanakuwa tu vile,
Sha. Chana na byako.
Jikaze vraiment umuchukulie bwanangu, muchukulia.
Kumuchukulia, kumuchukulie. Ile si ni kwa pia mabetizi.
Ha.
Ah.
Kwanza tuseme kwanza kweli baba Papi.
Kweli gani?
Manake ile tu kwenda ona mwalimu ndio inatuma unatesa mtoto mwa hii niveau. Mbona mimi siona hata pale kosa vraiment.
Wewe haoni pale kosa. Eh? Ni katakatifu.
Ah, nisikilize kwanza.
Nikusikie mubwerere yenyewe uko nasema.
Manake juu ya kuchukia watu wa Muhumuro. Haona hata kazi ya mwalimu iko nafanya ya kuunganisha vijana wa Bugo na wa Muhumuro.
Mimi na comprendre sasa. Maana onjo uko natia mpapia moibi akili ya mubaya ya kusema mimi anipinge. Anipinge mimi baba yake.
Ahe tu baba Papi.
Ayefyo. Unaweza sijue kama mlidanganyaka aseme papia alienda soma na wenzake na kitu aliendaka muvituruturu ya kwa ile centre ya ule mwalimu. Sha.
Ah.
Ha.
Baba Papi, sikia kwanza.
Nisikieni.
Namna yenye uko napenda udikiamu mtoto. Nakwambia hayezi hata msaidia hata siku moja kuishi na amani na watu mwingine. Eh, baba Papi. Vraiment sizani kabisa.
Mainite, mainite ya promotion. Karibu, karibu. Mama, inite zirahari. Karibu. Inite ya promotion iko hapa.
Ah, Mutima, utajimaliza sauti kubure.
Karibu, karibu.
Tangu ulianza lalamikia na sauti takuenda, hakuna hata kiliamo ya mwenye alishafika.
Jipe moyo Neri, baklia batakuya.
Watatokea wapi?
Si unajua kama leo njo siku yetu ya kwanza tunatia mainite hapa kubarabara. Neri, na baklia baya tuzoea. Ye baba we, na kama papi iko wapi?
Sinjo huyu mwenye hakuye.
Tulisikilizana kama sie wote tutakuwa hapa kusudi tulishe mainite sie wote, aktivite yetu ikuwe mzuri, spektakle yetu.
Mi naona sawa vile Mutima, hii kazi ya kuuzisha mainite mtu mumoya hawezi kuiweza.
Neri, jikaze Neri.
Na kama hatupate watu wakukia kutusaidia, sijui kama tutafanya ye juu ya spektakle yetu itaharibika. Mutima.
Neri, usijali, papi atakuya.
Iko wapi Mutima? Iko wapi?
Si unajua bajene mingi ya Bugo Nord, sa batakuya. Tutauzisha mainite sana, ondoa oga na hofu Neri.
Mutima, hapana.
Lakini papi anaheshimiaka wakati, inawezekana alipata shida.
Mutima, Shida gani?
Ndiyo Neri. Unakumbuka ile siku bwana Kakule baba yake alimkutaka anatoka ku centre ya fitness?
Mimi nakumbuka.
Alimutombokeaga sana shaka mkataza.
Mutima. Kweli kabisa na ule papa nakuwa makali sana.
Ah, haiko hata bukari rafiki yangu. Ule papa anachukiaga sana watu ya Muhumuro sawa vile njo mwisho.
Mana yange. Kama ni vile Mutima.
Neri? Yesu.
Mutima, mimi naona sawa vile papi iko muhatari, twende tumuokoe.
Neri, mbona jasho inaanza kutoka? Yesu. Neri, mbona unaanza tetemeka? Nini haiendeke?
Hapana Mutima, niko naona sawa vile papi anaenda kuwa marere.
Yesu.
Sipendi akuwe victime sawa vile nilikuwa kakule Bugo-Sud. Twende tusaidie mtoto Mutima.
Yesu. Neri, basi kama papi na bapatanake na baba yake, tufanye nini sasa? Hatuwezi bapatanisha Neri.
Hapana Mutima, Hapana.
Yesu. Neri, Neri utaanguka.
Twende tusaidie mtoto.
Mana yanje, Neri.
Mtoto kwa muhatari kabisa, yapata vile twende tumusaidie.
Neri. Neri utaanguka.
Acha hata hizi mainite Mutima, acha hizi mainite, twende tusaidie papi.
Neri. Yesu, Neri utaanguka.
Alo Nora. Ninga nachunga tu raporo juu ya ile uchunguzi. Juu ya zile habari za mtandao. Ah bon? Hivi sasa zile habari. Ah. Ile maandamano isemeki tena? Ah, habari njema ile. Kumbe Bi Mwele alikuwa na sheria. Ah. Okay, Nora ngoya kwanza, mimi nakuacha kwanza, mimi napata mgeni hapa ku bureau.
Jambo Bi Margarita.
Jambo Bi Margarita.
Jambo sana. Ehe. Lakini si mnajua kama niko napokea mtu moya moya. Ndaweza sikiliza hii shida mbili za watu mbalimbali.
Hapana Bi Margarita. Mie na Butoyi ni kitu moja tu njo natuleta.
Ndiyo.
Ah bon?
Bon, nadhani utafurahi sana yenye utasikiliza vyenye Butoyi atasema, vitakufungula macho kabisa.
Eh, eh,
Ah, kama ni vile karibu.
Ndiyo.
eh, ndiyo.
Mwikale nibasikilize.
Asante.
Biti bile pale.
Eh,
Bwana Butoyi, karibu mimi nakusikiliza.
mama. Eh.
Butoyi, suseme sasa. Mbona unabakia kimya?
Bi Margarita, kwanza nilitafuta kukushukuru kuona ulitufungulia kampi kusudi na shi bachimbizi tukwe tunatembea sawa na bakaaji wote babuko.
Kabisa, hakuna shida. Ile ni devoir yetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ah, ile tu ndio ulikuwa nayo ya kusema baba.
Hapana Bi Margarita, atasema. Ile ilikuwa ingali tu intro. Butoyi, suseme lakini, Haujua kama Bi Margarita kuna lazima ile maneno. Fambio.
Ah bon?
Bi Margarita, najua kama unafanyaka yako yote kusudi watu wote wajisikie biko mzuri bila ubaguzi, lakini wakati ya leo iko mubaya sana.
Ndi. Aha.
Mpaka leo mipaka ingari inafungiwa, hakuna tangisi ya shie bachimbizi kupata misaada.
Mulisikilia yako kaButoyi? Hi? Njoo mimi tulisikilizana utasema vile.
Bi Therezia, acha Butoyi aseme. Niko lazima kusikia vile bieko nasema.
Agisante waego Bi Margarita. Bi Margarita, shie bachimbizi tulikuwa na wazo ya kukupatia. Juu shie tunakuwa kabarimaji bakubwa sana na batu yote banajua.
Butoyi.
Njo maana nilikuwa nasema nikurombe kama unaweza kutupatia nafasi ya kulima kusudi na shie tukwe tunapata chakula kusudi tusikie kufyana njara mule mukampi.
Basi vile. Shui.
Aksanti sana Bi Therezia, kuona unaniletea kijana mkimbizi Butoyi humu mu biro yangu.
Ndiyo.
Anatetea wakimbizi.
Ndiyo.
Lakini mimi naona watu wote ya Bugo kabisa na wakimbizi basha kwa tu pamoja kabisa.
Hamoya mama.
Na mimi naona kama kuishi pamoja kati ya wakimbizi na wakaaji itaendelea mzuri kabisa.
Ema? Basi vile njo patano yetu Butoyi. Hi? Usinikoroge hivi Butoyi, unasikia? Eh? Kweli tu kabisa wache mzamu hai biro. Eh? Sema vyenye vitu tulisikilizana mimi na wewe.
Muzaa gani? Muzaa gani?
Ah.
Bi Therezia, unasirika na japo mimi napata wazo ya kuendelesha mlimo hapa kwetu Bugo kusudi watu wote wapate chakula.
Nini? Ndiyo.
Hapana Bi Margarita. Ah. Tulipatana na Butoyi kama atakia toa ushuhuda juu ya kifo ya bwanangu Petro.
Nini?
Unasasa kufika humu anaanza sema vingine vingine. Ah.
Nini niseme?
Na mimi sitatoka humu mpaka we Butoyi useme vile tulipatana.
Nini?
Oh. Unanidecevoir sana. Ah.
Aho.
Na japo tulikuwa tunisha kutumainia onaye.
Samahani Therezia, siwezi fanya vile mie.
Doka. Ni?
Ah, siwezi fanya vile Therezia.
Uko mkorofi, uko mkorofi sana weka papa.
Korofi gani?
Maraba.
Hauko hata mtu mzuri shia.
Niseme nini?
Mbu tulikuwa tushasikilizana, tulikuwa tushapatana. Nokaniaidia ishiwe. Sawa tu, eh.
Manake mulipatana kwanza juu ya kutoa ushuhuda. Ndio maana mimi na baloma mwende kwanza. Mutakie ingine siku.
Mwalimu, habari ya Neri?
Oui. Bon, au moins hivi ashatulizana kabisa. Nilimsindikiza kurudia kunyumba. En tout cas ashakuwa bien. En tout cas uondoe mashaka. Unajua Mutima, ile hali nafikiaka Neli mara moya moya.
Ndiyo. Mbona sielewe kitu kuhusu hali ya Neri?
Aha.
Leo asubuhi niliishiwa kabisa, sikujua kama nifanye nini.
Mutima ni hatari. Ni hatari kabisa.
Manake ile tu kumwambia kama baba yake na papi iko nakataza papi kufika hapa jua na watu ya Muhumuro, njo ilituma na kuwa depase vile vraiment.
Mutima, jikaze kuwa na mweleo.
Mungu we. Niliishiwa vraiment.
Unajua mahistoria ya watu kutengana juu ya ukabila ishakamletea mafikiri mingi sana kufatana na gizi ashapitia mashida mingi sana maisha yake.
Mana yanje. Ningejua kama mpaka leo angaliki na vidonda vya ndani, singe hata mwambia kitu kuhusu ile maneno.
Mutima, inafaa ndio kuendelea kumpatia moyo.
Ah, Mungu we.
Mwisho vitaendeka tu. Unajua ile hali ya traumatisme inakamataka muda. Sasa inabidi ndio sie tukiwa wavumilivu.
Ah, Kambale, mbona tushitura huko nakimbia hivi?
Kamba? Kambale binakuwa kwa shida.
Yesu.
Tuelezee Kambale.
Mwalimu, penye mimi naona sahi kuma réseaux sociaux binaniletea boga sana.
Bitu gani umeona?
Nilikuwa tunekala kwa nyumba wakati ninamaliza fula, nikasema nikamate telefone yangu nifuatilie mainformation kuhusu concours yetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ha, sasa nilifika kwa réseaux sociaux, nilishangala vile niliona kule.
Sasa uliona nini?
Nimekuta kwa concours yengine jina yao Retour aux sources.
Mana yanje.
Hey.
Mungu wangu.
Ngongwichi?
Mpaka pale mwalimu, ile haya kwa tanjo problem.
Hai tu.
Ha. Yenye niletea sasa boga sana. Nilikuwa kwa vijana mklebe ya Maître Kipasi. Ha, benye mimi nayua. Na ndio benye bako wanafanya kampanye sana. Angalia wewe peke. Ona. Ona hata page Facebook yabo.
Kambale, mbona inakuwa shida hii?
Sana mwalimu.
Maki inaonekana kama Maître Kipasi njoo kunafanya contre campagne.
Bako na watu wa mingi sana.
Yawezekana wazi wazi.
Kambale, angalia kwanza. Mbona page hapo kuna babone ba mingi sana.
Ndiyo, ndiyo.
Ya. Maki inaonekana kabisa kama walitia pesa mingi sana mwi kampanye yao.
Haiko tu ile mwalimu.
Ha?
Kampanye yabo iko napita na kuma radio, inapita na kuma television, nafasi yote mimi napita mbarabara, palisha tia mabanderole fasi yote.
Hapana. Mungu wangu. Mungu wangu.
Hey.
Sunaona kama hatutajiwezea kitu.
Ha.
Binakuwa nguvu kabisa mwalimu.
Kabisa mwalimu, na mimi nishaanza sasa vile hatutaweza.
Mwachijenda pe.
Vijana msiogope.
Ha.
Msiogope vijana.
Ha.
Unajua haikufanya makelele mingi munia ya kutenganisha watu njoo lazima. Ya lazima ni kufanya concours yenyewe inaweza kuunganisha watu.
Aha.
Unanielewa?
Ndio mwalimu.
Mwalimu, unasema kweli.
Ndio.
Asa sijue kama tutaweza na kitu Kipasi aishapewa deja makuta ya mingi na masosiete mbalimbali.
Msiogope.
Ha.
Hey.
Na tena mwalimu wengine shida.
Shida gani tena?
Ni juu bajene ya mingi bashaka tumainia sana ule Kipasi na japo anakuwa mkorofi.
Hiyo. Aha.
Sio bitakuwa eh.
Tumesikiliza namna maumivu ya vidonda vya ndani ama traumatisme ya binti Neli vimemurudilia tena kumtatiza. Je, umekwisha ishi na mtu wa karibu yako mwenye kuwa na vidonda vya ndani kutokana na hali fulani fulani ya maisha? Namna gani unaweza kusaidia mtu ambaye anakuwa na vidonda vya ndani?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.